Karibu tujifunze tena kwa wakati mwingine, njoo tujifunze matumizi ya kompyuta, lakini leo tunaenda direct kujifunza sasa matumizi ya Microsoft Office. Na kwenye Microsoft Office tutaanza kujifunza kitu kinaitwa Microsoft Word kama ndiyo program ya kwanza ambayo tutajifunza kwenye lesson number 1 kwenye Microsoft Office programs. Kwa hiyo Microsoft Word ni software ambayo inatusaidia kuandika baadhi ya document mbalimbali, mfano barua, mitihani, kufanya chochote kile unachohitaji kufanya, hata michoro, yani kufanya chochote kile, kudesign chochote kile unachotaka kudesign, barua za mialiko ni na vitu vingi sana unaweza kufanya kwa Microsoft Word. Kwa hiyo basi leo tunaenda kujifunza baadhi ya vitu vinavyopatikana katika Microsoft Word. Kwa hiyo tutaanza kwanza na kufungua Microsoft Word. Jinsi ya kufungua Microsoft Word, unaenda moja kwa moja kwenye Start. Baada ya kwenda kwenye Start, unaweza ukasearch hapa, au mara nyingi watu tunaenda kwenye programs. Tunaenda programs, kishaenda kwenye program, then unabidi click hapa kwenye program, ushuke chini, scroll hii bar yako hapa, utafute Microsoft Office. Of course it is right here, so uta click mara moja. Baada ya hapo utaenda moja kwa moja kuitafuta Microsoft Word. Hii hapa Microsoft Office Word. So nita click, mimi natumia 2007, ni very niko vizuri sana kwa mtu ambaye anaanza kujifunza kutumia matumizi ya kompyuta kwa Microsoft Word. Kwa hiyo uta click mara moja itafunguka. Yes. Hii ndio interface au muonekano wa kwanza au muonekano wa Microsoft Word. Katika huu muonekano sasa kuna vitu vingi ambavyo viko hapa. Sasa katika lesson zetu hizi tutajifunza vitu vitatu vya muhimu. Tutajifunza, hii ni lesson 1 part A, tutajifunza part A, tutajifunza kwenye hii bar ya home bar, home toolbar. Hii ni toolbar ya kwenye home, kuna ya kwenye insert, kuna ya kwenye page layout na kuna kuendelea reference na vitu vingine. Sisi tutajifunza hizi tatu tu: home, insert, page layout. Ni za muhimu sana mtu ambaye anajifunza anaanza kujifunza masuala ya Microsoft Word, hizi ni za muhimu sana za kuzingatia. So katika home hapa tunajaribu kuangalia hizi tools ambazo zimegawanyika katika vipande tofauti tofauti. Kuna tools ya kwanza kabisa ni clipboard, ya pili kabisa inadili na masuala ya fonts, ya tatu inadili na masuala ya paragraph, paragraph ni haya kama sikosei. Hii nyingine inadili na masuala ya style, styling nzima ya document yako. Pia hapa una change style ya maneno yako kama utahitaji. Hii zote ni style. Hii ni bar, ni group ambayo inahusisha na masuala ya style ya maneno yako. Lakini pia kuna editing, kuna masuala ya kuedit, kuna jambo huku, I mean, kuna group ambayo inahusika na masuala ya kuedit faili yako kiujumla. So tutaenda moja moja kwa haraka zaidi. So let us start with this one. Tuanze na hii ya kwanza. Hii ya kwanza inahusika masuala ya clipboard, vitu ambavyo unakuwa unavikopi mara nyingi vinaenda kwenye clipboard. Clipboard inatunza memory, inatunza kumbukumbu ya vitu ambavyo unakuwa umeshawahi kuvifanyia kazi hapo awali au umeshavikopi. Kwa hiyo kama umekopi unaweza ukapaste, kuna option ya kupaste kile kitu ambacho kiko kwenye clipboard, ukakipaste kwenye document yako kaja hapa. Hii mkasi huu ni kwa sababu ya cut. So una cut kile kitu ambacho uko umesha cut, unataka au kama kiko hapa unaweza ukacut ukakiondoa. Na hii brush ni kwa ajili ya kupaint, so unaweza uka decorate maneno yako kulingana na jinsi ambavyo unaweza. Sasa hii clipboard mara nyingi haitumiki sana. Let us go to this one. Tuende hapa katika hii group ya fonts. Kwenye hii fonts ndio tunaenda sasa kuangalia matumizi yake ya kitu kimoja kimoja. Kuna vitu vingi hapa tukiangalia. Kuna habari ya maneno, kuna bold, EB kwa baada ya bold, hii hapa I ni italic, hii hapa ni underline, okay. Hapa ni maneno yaliyokatwa, hapa ni subscript, hii hapa ni superscript, hapa ni maneno makubwa na madogo, hapa una color background ya maneno yako, hapa ni unabadilisha maneno yako rangi yake.
Hapo naongeza ukubwa maneno, hapo napunguza ukubwa maneno. Hivi na hivi vyote viwili na hiki hapa vinafanya kazi pamoja. Yes, na vitu kama hivyo. Okay? Hapo unaweza ukaondoa formatting zote ambazo umezifanya kwenye hayo maneno. Sawa? Ili unaiacha neno lako linakuwa kama ilivyokuwa awali. So let us start. Mfano sasa, hii bar ya font inadili na masuala ya font. Kwa lazima tuandike font yenyewe husika. Kwa mfano labda niandike Mlima Kilimanjaro unapatikana Tanzania. For example, kitu kidogo kama hicho. Haya ni maneno, hizi ni font, tunaita font. Sasa hizi font ndo zinatumika, unataka kutengeneza, kuzi shape, kuzibadilisha, the way unavyotaka wewe, unatumia font. Hii toolbar ya font hii. Kwa mfano, tukianza hapa na ya hapa juu kabisa. Hapa ni style ya neno lako unataka liwe vipi au maneno yako yawe vipi. Kwa mfano maneno hivi ya type, haya maneno style yake ni inaitwa Calibri bold. Haya maneno yapo kwenye style ambayo inaitwa Calibri bold. Sasa kuna style nyingi sana ambazo unakuja kuzipatia hapa. Sorry. Unakuja unazipatia hapa kwenye aka mshale. Aka mshale maana nakwambia ni tunaita drop down arrow ambayo inakusaidia kupata options zingine mbalimbali. Kwa mfano ngoja tu click. Yes, zinakuja option nyingi mbalimbali za style mbalimbali za haya maneno. Kuna Bookman, Old Style, kuna Algerian, kuna Bold, kuna Copper Black. Zipo nyingi sana, ziko nyingi sana. Wewe mwenyewe unataka maneno yako yawe na style gani, muonekano gani? Wewe mwenyewe utakavyoamua. So lakini mara nyingi huwa wanashauri kwenye masuala yote ya kuandika, kutype, tutumie style moja inaitwa Times New Roman. Sasa hapa hii ni recently used font, yani font ambazo zimetumika mara nyingi kwa muda uliopita. Kwa hiyo cha msingi unatakiwa itafute, zimepangwa kialphabetically. Kwa mfano hapo zote ni za C. Kwa hiyo kuna G, unaenda paka kuna T, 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 S, T hapa. Yes, mchague ya Times New Roman. Tap, unaichagua inakuwepo hapo. Sasa haya maneno hayawezi kubadilika hata kama nibadilishe iwe console au iwe yoyote ile. Hawezi. Kwa sababu gani? Sijaya select, sijaya highlight. Kuna kitu inaitwa ku highlight. Ku highlight kuna kusaidia wewe kufanya marekebisho ya neno husika ambalo unakuwa umeli highlight. Uwe unakuwa selective, una select baadhi ya vitu ambavyo unataka uvifanyie marekebisho. Kwa mfano hapa nataka nibadilishe muonekano wa maneno yangu haya yote. Kwa hiyo nita highlight. Ku highlight ni wewe utakavyoamua, uanzie hapa kama ni maneno yote au uanzie huku mwishoni, uanzie mwanzo hapa au uanzie huku mwishoni. Kwa hiyo kwa mfano let's say tunaanzia hapa mwanzo. Kwa hiyo kuanzia mwanzo hii kasa yangu hii kimshale hiki nitakiweka hapa mwanzo nyuma kabisa hii M, alafu nitabonyeza left click, nitaishikilia, sitaiachia. Baada ya hapo kwenye mouse yangu ambayo iko kwenye laptop yangu, kama unatumia mouse ya kwenye desktop, kwa hiyo utaishikilia left click ya kwenye mouse yako, alafu utadrag mouse yako kuelekea upande wa kulia. Kudrag maana yake unaipeleka mouse sasa hapo hapo kwenye dawati lako hilo, unaipeleka upande wa kulia. Kwa mfano hapa mimi kwenye laptop yangu, kwa nitachukua kidole kingine, sorry, nita hold, alafu nitachukua kidole kingine, nitaanza kuidrag kwenda upande wa kulia. Kidole kimoja cha mkono wa kushoto kimeshikilia ile left click, kidole kingine cha mkono wa kulia kinaanza kuisogeza upande wa kulia, yani inasogeza upande wa kulia. Then hapo nitakuwa nime highlight. Baada ya hapo ku highlight, sasa haya maneno niliyo highlight ndio yanakuwa specific, yani haya ndio yanaweza kufanyia mabadiliko. Kwa hiyo nataka nibadilishe style ya maneno, kwa nitaenda moja kwa moja hapa kwenye maneno, style ya font, then nitachagua Times New Roman. Sasa mimi niko karibu kwa sababu naitumia mara nyingi. Kwa nita click Times New Roman. Tap. Okay? Yes. Hapo nitakuwa nimemaliza kutumia kuelezea sasa matumizi ya hii kitu hapa. Nitakuwa nimeweza kutumia Times New Roman, nimeiweka hapo kwa then nita click outside au pembeni, itatoka. Kwa hiyo maneno yapo kwenye Times New Roman. Kinachofuata, naomba tuanze na huku juu.
Kinakuja hiki hapa kitendo. Nimekwambia hiki na hivi vinafanana hivi, vinafanya kazi moja. Okay? Hii baa mbili hizi mbili hizi, hivi viwili vinafanya kazi moja ya kukuza na kupunguza maneno, kukuza na kupunguza ukubwa wa maneno. Sasa basi, kwa mfano hiki kikubwa maana yake ni kuze, grow font, yani kuza font yako, nakuza nakuza nakuza. Unapokuwa na click huku namba inaongezeka, inaenda juu, namba inaongezeka, sema nini? Maneno yao yana ukubwa 90, maneno yao yana ukubwa 100. Hiki kidogo hiki kinapunguza. Kwa mfano hapa napunguza 90, kwa hiyo zinapungua 10 10. Ukifika huku nashuka mpaka 8 8, zinapungua kulingana na zenyewe zinavyojua, 4 4 2, okay? Kwa hiyo zinaisha mpaka 20 au mpaka ngapi, whatever. Okay? Yes. Kwa hiyo hizi zinafanya kazi hizo mbili. Lakini kama huwezi kuzitumia hizi, unataka uangalie options zingine, unakuja kwenye hiki kwa drop down box, hiki ki arrow, drop down arrow, una click, unaanza kuchagua mwenyewe hapa. Kama namba hiyo huitaki, unashuka chini zaidi. Okay? So after that you una click, unashuka chini, unajaribu kuitafuta. So baada ya kuipata sasa, now huwezi ukafanya mabadiliko haya kama hujafanya vitu vifuatavyo. Lazima u-highlight haya maneno unayotaka kuyafanyia mabadiliko. Okay? Then ndo naenda huko sasa kwenye option ya kukuza na kupunguza. Kwa mfano hapa sasa nikuze. Naona maneno yanakuwa, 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 yanakuwa. Okay? Lakini pia naweza nikaamua nipunguze. Kwa napunguza, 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 napunguza. Sasa mara nyingi haya maneno kwenye uandishi wowote ule yanatakiwa yawe katika namba hii 12 hapa. Hiyo ndio namba ambayo inatakiwa iwe hivi kwenye document zote ambazo unakuwa unaziandaa. Kwa hiyo basi, tuta set namba 12. Una uwezo wa kufanya hivi, una uwezo wa kutumia hapa, au una uwezo wa kuiandika. Kwa mfano hapo una click tu hapo kwenye hii namba, unafuta hii, unaandika hapo 12, unabonyeza enter, enter, basi maneno yako yamebadilika. Okay. Baada ya hapo hii tutaizungumzia baadaye. Tuje hapa chini. Hapa chini ni kubold. Kubold ni kuongeza weusi kwenye maneno fulani fulani unakuwa umetaka. Kwa mfano hapa neno Kilimanjaro nataka ni highlight neno Kilimanjaro na highlight Kilimanjaro mpaka hapo. Sorry. Na highlight naachia. Baada ya kui highlight nataka ni bold, nili bold niongezee wino zaidi, iwe nyeusi zaidi au lionekane zaidi yenyewe. Kwa nita bold, nitabonyeza kwenye bold pap mara moja. Nikitoka hapo naona neno langu la Kilimanjaro limebadilika au limekolezwa wino ili iweze kuonekana zaidi. Bold inatumika katika masuala ya ku emphasize, yani kuonesha mkazo, kutilia mkazo neno fulani. Yes. Hiyo ni kuhusu kubold. Kwa mfano ninataka neno fulani lipinde kidogo, na yeye pia ni katika njia ya kuemphasize. Kwa mfano neno Tanzania nataka ipinde kidogo. So kwa kuwa nataka ipinde kidogo, so nitaenda hapa kwenye italic, nitabonyeza italic. Neno langu la Tanzania litafanya nini? Litalala. Hiyo italic ndo kazi yake ya kuyalaza maneno. Okay? Kwa wale wenye mwandiko wa kulaza sasa nadhani wameshapata option yao. Pia inayofuata hii inaitwa underline. Kuna ku underline hapa una highlight kwa maneno hii mlima nataka nilipigie mstari. Kwa underline kupigia mstari. Kwa nitakuja hapa kwenye option kuna ku underline mstari wa namna hii, au nataka kupiga mstari wa namna hii, unataka kupiga mstari wa namna hii, au mstari wa vidoti, au mstari yoyote unaotaka wewe. Okay? Na unaweza kubadilisha color pia ya mstari wako. Kwa mfano labda chukue mstari mwekundu, unabadilisha color ya mstari wako. Sasa kwa hapa, kwa sababu neno mlima ni la Kiswahili, kwa hiyo Wameliwekea hii alama kwa sababu ifuatayo. Wamewekea alama kwa sababu mlima neno la Kiswahili. Kwa hiyo lugha ambayo imewekwa hapa kwenye makompyuta mengi ni ya Kiingereza. Kwa hiyo hili neno halitambuliki, ndio maana nimepiga mstari mwekundu kwa chini. Lakini kwenye print document yako hautaonekana mstari mwekundu, utaonekana huu ambao umeweka wewe. Okay? Baada ya hapo kuna hii hapa. Hii ni maneno ambayo yamekatwa. E A B C F imekatwa mstari, ni maneno ambayo yamekatwa. Kwa mfano nataka nikate haya maneno ya unapatikana, nifute hili neno unapatikana, nilikate na mstari katikati. Kwa hiyo nita click hapa mara moja pap. Nikitoka hapa naona kabisa haya maneno yamefanya nini? Hii neno limefanya nini? Limekatwa kama unavyoona hapa, unapatikana imekatwa. Okay? Yes. Baada ya hapo tunakuja EX inaitwa subscript. X ambayo ina kambili chini hapo inaitwa subscript. Sasa basi, mfano nataka niandike hii Tanzania, niandike, niruke nafasi, niandike neno lingine. Sasa maneno yote nitakayoandika hapa mbele yatakuwa yamelala. Kwa nini? Kwa sababu sikutoa hii italic. Kwa mfano nikiruka na kwa mfano nikija kwa Tanzania hapa, inabidi niende nikishamaliza kuandika Tanzania iliyolala, inabidi nitoe italic hapa juu. Hii hapa imekolezewa, naitoa, nabonyeza mara moja tap, naitoa, alafu ndo naruka nafasi, naendelea kuandika maneno mengine ambayo hayatakuwa italic. Kwa hiyo labda niandike 120, nataka niandike degree nyuzi joto, yani zile nyuzi. Okay? Sasa hivi ndio vinatumika sasa kuandika nyuzi joto au vya chini, kitu cha chini hapa. Kwa mfano ka subscript, ka superscript aka juu ni kaitwa superscript. Hii chini inaitwa subscript. Sasa degree siku zote ni superscript na superscript ya ka zero fulani ka juu. Kwa nita click hapa tab, alafu nitaandika namba 0 hapa. Katatokea hapa juu, alafu baada hapo nitatoa tab ili niendelee na maneno tena mengine. Okay? Kwenye subscript kwa mfano labda nataka niandike equation ya maji ambayo tunajua ni H, alafu kuna mbili hapo chini. Kwa hiyo nitaenda kwenye subscript nitaandika mbili, alafu nitatoka subscript, alafu nitaandika O, H2O, yani maana yake ni maji hayo. Okay? Yes. Kwa hiyo haya ndio matumizi ya hizi X, ya superscript and subscript. Baada ya hapo sasa kuna hiki hapa. Hiki kina matumizi yafuatayo. Kwa mfano, neno Tanzania nataka liwe limelala, lakini liwe na herufi kubwa tu. Hasa mimi kama nimeandika kwa herufi ndogo. Sasa sitaki kufuta, natakiwa ni highlight ili neno lote la Tanzania. Then ndo nakuja hapa kwenye hii option hapa. Hii inakusaidia kuchange case. Kuchange case yani ubadilishe ukubwa au udogo wa maneno. Unaweza kusema maneno katika mfumo wa capital letter, herufi kubwa au herufi ndogo. Hii ndio inakusaidia ufanye hivyo. Kwa hiyo nita click hapo tab. Nikisema lower case maana yake ni herufi ndogo. So zote ziwe herufi ndogo. Kwa mfano hapo ngoja nibonyeze lower case. Zote zimekuwa nini? Herufi ndogo. Nikisema sentence case, sentence siku zote inaanza na herufi kubwa. Kwa hiyo nibonyeze sentence case. Ningebonyeza enter ingebadilisha kwenye herufi kubwa, lakini sentence case lazima ianzie huku mwanzo. Kwa hiyo ndio maana hapa haijafanya kazi. Then kuna uppercase. Uppercase ni kitendo cha kubadilisha maneno kwa katika herufi kubwa ambacho ndo mimi nakitaji. Capitalize each word, yani kama ni maneno mengi basi kila neno litakuwa lina herufi kubwa. Kwa mfano hapa mlima herufi kubwa M, Kilimanjaro inakuwa herufi kubwa, unapatikana U inakuwa na herufi kubwa. Sawa? Toggle case maana yake ndo kama unavyoona herufi ya kwanza ndogo, ya pili kubwa, yani ya vielekeleke. Kwa hiyo sisi tunataka zote ziwe herufi kubwa, kwa hiyo nitaenda kwenye upper case. Basi Tanzania itakuwa imebadilika, imekuwa kwenye capital letter. Then nita click outside. Baada ya hapo tunakuja option zilizobaki hizi. Hii hapa option hii ni kitendo Kitendo cha kupaka rangi neno husika. Sio kama nitatumia lugha nzuri, hiyo lugha nitakuwa nimeeleweka. Kitendo cha kupaka rangi neno husika. Kwa mfano hii Tanzania nataka niipake rangi na hii highlight kwanza. Nimesema uwezo ukabadilisha neno bila kwa highlight kwanza. Kwa kisha highlight nakuja kwenye hii option hii. Nataka hii Tanzania iwe na rangi, ipakwe rangi ya blue. Okay? Au nataka ipakwe rangi cyan. Kwa mfano nichague tu hii rangi. Nitachagua hii rangi. Kwa hiyo neno Tanzania limepakwa rangi ya hiyo rangi tunavyoiona hapo cyan. Okay? Yes. Kwa hiyo utachagua rangi yote, kwa mfano maji, labda neno maji ili ni highlight, alafu nakuja nalipaka rangi tuseme yep. Labda hizi degree niziweke rangi nyekundu kwa sababu ni joto kali sana hii. Kwa hiyo niweke rangi nyekundu. Okay? Kwa ni wewe utakavyoamua. Ukiamua yapake rangi maneno yote rangi moja, ni wewe mwenyewe utakavyoamua. Haya, hii option imeishia hapo. Tunakuja option hii. Hii sasa ni kupaka rangi herufi kama, yani herufi kuibadilishia rangi, sio kupaka rangi, ni kubadilisha rangi ya herufi. Kwa mfano hapa herufi zetu zote hizi unazoziona hapa ni nyeusi, rangi yake ni nyeusi. Zote hizi rangi yake ni nyeusi. Okay? Yani maana yake kama tumetumia kalamu nyeusi yenye wino mweusi. Sasa tunataka kubadilisha kalamu iwe na wino wa rangi tofauti. Kwa mfano hiki ni manjano, nataka iwe tumeandikia wino labda wa blue. Kwa hiyo nitaenda kwenye hii hapa option, nita click, sio hapa, nita click huku kwenye akamshale. Alafu nataka iwe na rangi ya blue. Blue iko wapi? Hii hapa. Yes, nita click hii hapa au nitachagua hapa hii hapa blue. Kwa hiyo nita click hapa. Kwa hiyo tumebadilisha wino wa kalamu yetu umekuwa wa blue. Basi. Kwa hiyo hivyo ndio vitu baadhi ambavyo vinapatikana kwenye hii font toolbar ambazo tumeweza kuviona kwa haraka haraka, ambavyo vitatusaidia mbeleni huko tunapozidi kusoma hii Microsoft Word. Kwa hiyo napenda sana uvipitie wewe mwenyewe kwa wakati wako uweze kujua namna gani unaweza kufanya. Ila tumebakiza hii moja, clear formatting. Ku clear formatting maana yake unataka kuondoa kila kitu ambacho umekitengeneza hapa, irudi kama mwanzo, yani kuwe hakuna ulichofanya chochote. Kwa hiyo tena nita clear hapa formatting. Okay? Unaona kama unavyoona maneno yote yote yamebadilika. Kasoro hivi hivi vimebaki. Hivi ni kwa sababu tumebadilisha rangi. Okay? Na hii degree yenyewe imepotea kama unavyoona. Degree yenyewe imekwisha. Lakini kwenye hii text background color iko hapa, hii tunaitoa tu utakavyoamua mwenyewe. Kwa mfano nikisema no color, kwa no color inapotea hapo. Kwa hiyo kazi ya hii ni kufuta. Sasa usio unapenda kuitumia sana hii kwa sababu utajikuta umeharibu kila kitu. Sawa? So hivyo ndo tunaweza kuanza na lesson yetu ya kwanza. Lesson ya pili tutakuja tutajifunza matumizi ya toolbar inayopatikana kwenye hii group la paragraph. Tunajua jinsi gani ya kuweza kutengeneza paragraph, vitu vya kufuata katika hii paragraph, kila kimoja tutakizingatia hapa. Kwa hiyo karibu tena na usiache kusubscribe kwenye hii channel kwa sababu kuna vitu vingi vya kujifunza kuhusu masuala ya kompyuta bure kabisa, yani uhitaji kulipia. Unachohitaji ni muda wako, unachohitaji ni kusubscribe na kuweka notification hapo ili tunapotuma video unaipata. Kingine unachohitaji kufanyika hapo, uwe na laptop yako au uwe na desktop yako au ya kuwazima, cha msingi uweze kujifunza. Masuala ya kompyuta yanahitaji kujifunza kwa vitendo, sio kwa maneno tu. Kwa hiyo karibu sana katika clip nyingine inayofuata ambayo ni lesson number 2, ambayo tutajifunza bado tuko kwenye home. Tutajifunza bado toolbars ambazo zinapatikana kwenye hii paragraph, matumizi yake jinsi inavyokuwa. Asante sana na karibu tena.